Na mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Endelea kufuatilia M24 Online Media, tunakuletea habari mbalimbali kutoka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Leo tunakusogezea taarifa kutoka mkoani Arusha, ni ile sakata ambalo linaendelea hivi sasa kati ya umoja wa vijana wa UVCCM mkoa wa Arusha pamoja na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, kutokana na kile kilichodaiwa kuwa na umoja wa vijana wa UVCCM mkoa wa Arusha. Mbunge huyo alizungumza maneno ya kejeli wakati akizungumza na wakuu wa shule mkoani Arusha. Kwa mujibu wa katibu wa UVCCM mkoa wa Arusha Ibrahim Kijanga, amesema watatoa mapendekezo kwa uongozi wa juu wa chama hicho kwa kufuata kanuni za CCM kumvua ubunge mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ili apatikane mbunge mwingine ambaye anaweza kuitetea CCM na kulinda misingi ya chama hicho. Huyu hapa katibu wa UVCCM mkoa wa Arusha Ibrahim Kijanga.
Kama mnavyokumbuka, tarehe 16 kulikuwa na mkutano wa wakuu wa shule za sekondari za mkoa wa Arusha. Katika mkutano ule kulikuwa na ualiko wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha ndugu Mrisho Mashaka Gambo, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini alizungumza maneno yaliyojaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wateule wanaoletwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Arusha. Maneno yale sisi kama umoja wa vijana yalitufedhehesha, na tukasema tuje tuongee na wanahabari. Kama ataendelea na tabia hizi, sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutaridhika, na muda mwingine tutafikiria kutoa mapendekezo kwenye chama ili chama kiweze kuchukua hatua zaidi. Amezungumza maneno gani? Wakati anaongea na wakuu wa shule ya sekondari alisema kazi ya mbunge ni kuwafurahisha wananchi, lakini akasema kazi ya wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais ni kumfurahisha aliyewateua. Ndugu zangu, ukiangalia yale maneno yamejaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais. Mimi naamini Mheshimiwa Gambo alikuwa ni DC, aliteuliwa kipindi hicho na Mzee Kikwete, lakini baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Anataka kutuaminisha kipindi kile alipoteuliwa, kwa kazi yake alikuwa ni kuunda mapambio. Hakupimwa kuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania, kumbe alikuja kufanya kazi ya kuunda mapambio. Lakini sisi tunaamini wateule wote wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais wale wanakuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania, na wateule wote wa mkoa wa Arusha walioletwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wameletwa kuja kuwatumikia Watanzania wa Arusha na wanafanya kazi nzuri. Kama zipo changamoto hizo Mheshimiwa Rais huwa anaziona, lakini akitaka kufanya mabadiliko, akiona kwamba mambo hayaendi sawa, anabadilisha ili lengo tu Watanzania waendelee kutumikiwa. Lakini kuwasema viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, maana Mheshimiwa Rais anateua viongozi wengi, wapo wakurugenzi, madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, waziri mkuu. Maanake wale wote hawafanyi kazi ya kuwatumikia Watanzania, wanafanya kazi ya kufanya nini? Ya kufurahisha Mheshimiwa Rais. Hizo ni kauli za kufedhuli. Lazima sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao tuko kwenye mkoa tunamkemea kwa vikali na aache hizo tabia za kuleta kejeli kwa viongozi au kwa wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, na ajifunze lugha za staha, ajifunze utamaduni mzuri wa kuongea maneno mazuri. Hajakatazwa kuwatumikia wana Arusha waliomchagua, lakini pia wana Arusha hawa hawakuchagua tu kutoka kwa Mbeya. Yule ni mbunge wa CCM, anatakiwa kujua wana CCM wote walimchagua, lakini kupitia CCM ndio rais alipatikana, na rais alipopatikana kupitia CCM ndio akateua hawa wateule ambao sasa wanafanya kazi kwa mkono mrefu wa taasisi ya urais ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hivi kauli za kejeli, kauli za dharau, kauli za dhihaka aziache. Lakini jambo lingine amezungumza kwamba Watanzania hawako huru, wanaminywa, serikali inatumia mabavu. Serikali ipi ilizungumza inayotumia mabavu? Serikali ambayo ni mwake yeye anafanya kazi kama mbunge, serikali ambayo kila Mtanzania sisi tunaamini yupo huru na anafanya kazi zake, na Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Lakini wakati huo muda mwingine akiongea Akiongea mbele za watu kule, rais anafanya kazi, lakini wakati huo huo anamdhihaki, anamdhalilisha. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, watu wako huru, na demokrasia Tanzania ni demokrasia kubwa sana. Ndio maana leo kila mtu anafanya siasa anayoitaka, na uhuru ni mzuri sana. Watanzania hawako kwenye kifungo, Watanzania wako wanafanya mambo yao kwa weledi, wanafanya mambo yao hali ya kuwa hawavunji sheria za nchi yetu. Lakini ndugu zangu, ushauri wetu kwa Chama cha Mapinduzi, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mara kadhaa ndugu mbunge amekuwa akitoa maneno mbalimbali, tunakishauri chama chetu. Sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua dhidi ya mbunge huyu, kwani amekuwa na jeuri, utadhani yuko juu ya chama. Mimi naamini na sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba ya CCM, hakuna kiongozi yeyote aliyeko ndani ya CCM ambaye yuko juu ya CCM. Wote tuko chini ya katiba ya CCM, na yeye kama anaona basi huko CCM sisi anaona mabano, basi mlango uko wazi. Chama kimruhusu watoto ili tupate mwana CCM atakayetoka miongozo, atakaye kitetea chama wakati wote, atakaye linda maslahi ya CCM na nje ya maslahi yake.
Wengi tunaweza tukajiuliza ni maneno gani ya kejeli ambayo aliyatoa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo wakati akizungumza na wakuu wa shule katika mkoa wa Arusha. Yanatafsiriwa kuwa ni maneno ya kejeli kwa wateule wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo Umoja wa Vijana wa UVCCM wameyatolea kauli na msimamo wao. Hii ni M24 Online Media, endelea kufuatilia na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Na hii ni kauli ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo aliyoitoa wakati akizungumza na wakuu wa shule mkoani Arusha.
Kuna watu wanataka kuvunja umoja. Hiyo hoja ndio sijaielewa kabisa. Sisi tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Watu wanaoungana wanatakiwa wawe encouraged na wasiwe discouraged. Sasa ukiona kwamba kuna watu wana kelwa kelwa na umoja, au lazima tuwaangalie vizuri. Unajua shida moja, mimi hamna kitu sipendi kama uongo na unafiki. Mpaka wengine wananiambia sasa, wewe mbona unaonekana mkweli sana, huko kwenye siasa utadumu kweli? Sasa sitaki watu waendelee kuamini kwamba siasa ni unafiki na uongo. Kwamba hata mkiwa mmekaa hapa na rafiki yangu mmoja, mimi nitamtolea mfano lakini sitamtaja jina. Yeye naweza mkakaa naye mkajadili issues kwamba kuna changamoto hii, kuna jambo hili. Mkiachana tu anapiga simu, bwana leo nilikuwa na fulani bwana. Ah, si amekupiga. Yaani amekusema kweli kweli. Sasa namwambia na wewe mwambie, wakati tunaongea alikuwa bubu. Yaani mimi nilikuwa naongea mwenyewe tu. Yaani yeye kazi yake ni kunisikiliza tu, na mimi kama yeye alikuwa aongee mimi ningeweza kuendelea kuongea kweli. Maana tulikuwa tunazungumza, wewe kama kuna majungu nilipiga, tulipiga naye hayo maneno. Sasa bahati mbaya uongo una mvuto zaidi kuliko ukweli. Ukweli kwa tabia yake haupendwi, lakini ukweli una tabia ya kuishi. Mimi nawaambiaga watu kwamba uongo unaenda kwa lift, ukipanda ukibonyeza umefika. Ukweli unaenda kwa ngazi pole pole, lakini it's a matter of time. Kila hatua ngazi inayopiga ukweli huwa unaishi, lakini uongo wenyewe unafika ukiverify kidogo tu, wala hata haufiki mbali zaidi. Kwa mimi nadhani kwamba unaweza kukuta kuna watu wanapeleka maneno kwamba unajua wakikutana kwa shule pengine wanaongea siasa, pengine wanafanya. Sasa wanawauliza kwamba wanaongea siasa, hiyo siasa ni ipi? Hivi kusema kwamba kikokotoo jamani kinatukwaza, serikali ituangalie. Hivi hiyo na yenyewe ni siasa? Hayo ni maisha. Ukienda mkakaa mkasema, kwa sababu nyinyi hamwezi mmesema walimu mmekaa hapa eti mnazungumzia taaluma, mtakuwa wanafiki. Ili taaluma iwe imara, lazima nyinyi pia muwe imara zaidi. Kwa mtazungumzia taaluma, na wakati nazungumzia taaluma mtasema pia sasa ili taaluma tuweze kuisimamia with confidence, nadhani na maslahi yetu angeangaliwa kidogo. Nadhani kama malimbikizo tunadai na yenyewe pia yaangaliwe. Kuna walimu ambao tunawasimamia kule wana madai mengi, na yenyewe serikali iwaangalie kazi yetu ya uongozi iweze kuwa rahisi. Lakini ukisema unasema unaona, yani huyu mwalimu huyu kazi yake kuikosoa serikali tu. Hakosoi serikali. Huyu mwalimu anatoa changamoto na kazi ya serikali Ni kutatua changamoto zilizopo. Na ni shida ambayo hata mimi naikuta. Kuna muda unafika unazungumza unasema hivi huyu jamaa ni mwenzetu kweli huyu? Sasa naambia kwani mwenzetu yule anayesema ndio tu. Yaani mtu akichallenge kidogo tu anakuwa sio mwenzetu. Wakati wa kampeni nilikwenda kwenye kiwanda cha Sunflag. Wale wakaniangalia wale wafanyakazi, baada akaniambia wewe jamaa, naambia ndio. Maana utagombea ubunge pia kila mtu ni bosi wako. Nikamwambia ndio. Unataka ubunge? Nikamwambia eh. Utaweza kweli? Nikamwambia ndio nitaweza. Sisi watu wa Arusha bwana hatutaki mambo ya ndio mzee. Maana nyinyi wabunge tukiwachaguaga mkienda kule kazi ni kugonga meza na kusema ndio. Sisi Arusha hatutaki haya mambo na tutakukumbusha. Kwa hiyo unaona kabisa nature ya wananchi tuliokuwa nao, wanajielewa, wanajitambua na wanataka ukienda kule usiende kuwa kituko, uende ukazungumze mambo yenye maslahi kwao. Na nyinyi kama wakuu wa shule, ningekuwa mimi kama ndo nawasimamia, ningefurahi zaidi mtu akisema ukweli. Basema kuna changamoto hii, kuna tatizo hili, tukitaka taaluma yetu iende tufanye 1 2 3, tunakwazwa na hivi. Alafu sasa sisi tutafute solution ya changamoto zenu. Mkiendelea kufeli, maana itakuwa tatizo ni nyinyi, kwa sababu zile changamoto tayari tumezitafutia nini? Tumezitafutia majawabu.